Mpenzi mtazamaji, hivi sasa ni maandalizi ya kuhakikisha helikopta hii inaruka kuelekea visiwani Zanzibar, ambapo siku ya leo ratiba ilianza rasmi katika msikiti wa Mahamudu Upanga jijini Dar es Salaam, na hivi sasa tupo Terminal 1 katika uwanja wa ndege ambapo mwili huu unasafirishwa kuelekea visiwani Zanzibar. Maalim Seif alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. No Februari 17 mwaka 2021, rais wa visiwani Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alitoa taarifa ya kifo cha Maalim Seif aliyekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na hivi sasa tunaweza tukasema mwamba wa siasa, jabari la siasa limeanguka. Hii ni safari ya kuelekea visiwani Zanzibar, ambapo huko ndipo atapumzishwa na huko ndiko ambako alizaliwa na harakati zake zote za elimu mpaka siasa ambazo sisi tuliweza kumfahamu zilianzia huko visiwani Zanzibar. Hii ni Daily News Digital, kwa pamoja tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa jina naitwa Bakari Omari, kwa jina naitwa Bakari Omari Mkumba, naibu katibu Ngome ya Wazee Taifa Bara.
Unamzungumziaje Maalim Seif ndani ya chama cha ACT Wazalendo?
Maalim Seif tunamzungumzia sisi ni kama tumepata matatizo makubwa. Matatizo yenyewe ni kwamba kuondokewa ni msiba, na msiba unaopatikana athara inakuwepo, na athara yake ni kwamba kukosa mawazo. Tunakosa mawazo. Wapo wengi, si kwa sababu kuwepo tu mawazo tutapata, lakini tutakumbuka ni kitu gani katuachia sisi. Katuachia ushirikiano mkubwa. Pale panapoonekana ipo itilafu, basi kukusanya watu kwa pamoja, nini tatizo? Tukae pamoja, tupange, tuongee, ndio taifa, kwa sababu taifa maana yake si wa mtu. Mtu anakuwa kiongozi, lakini ushirikiano ndio jambo bora.
Na nyinyi kama chama cha ACT Wazalendo mtamwenzi vipi marehemu Maalim Seif?
Tutamuenzi kwa kufanya kumbukumbu kwa matendo yake bora, kwa sababu katuachia mtaji wa maisha. Mtaji wa maisha ni mawazo na kujenga. Yaani mtu sidhani kama anakumbuka mabaya ya mtu, atakumbuka kwa yale, lakini mengi ni faida kubwa katuachia Maalim Seif ni kubwa kiasi huwezi kulinganisha tena. Kwa sababu sisi kwanza, kwa mfano, kila mmoja anajua hivi sasa kaufanya umoja ambao ulipotea kwa muda mrefu, kaurudisha, kaufanya watu mpaka sasa hivi mtu ategemei tena kuna mtu atamchukia mtu mwenzake. Yaani sasa hivi watu ni wanakuwa ndugu, wanashirikiana kwa pamoja kama CST tunavyozungumzia, si ndugu. Umeona? Ya maana kwamba unapozungumzia swala la Maalim Seif ni pengo kiukweli kisiasa. Na sisi tu sio ACT, na baadhi ya watu wengine wanaopenda usalama na amani Tanzania wana lazima mkumbuke mtu yule, kwa sababu ni mtu hana ubaguzi na mtu. Yeye anataka utaratibu wa umoja kwa pamoja, tushirikiane, tuwe pamoja, tupendane. Unaona? Yaani ni kwamba ndio maana akakaa muda mrefu kwa kupigania hilo. Umoja, usawa. Umeona? Yaani taratibu zote zinatakiwa ziwe pamoja, na ndio unaitwa kiongozi. Kiongozi huwezi kuwa mtu binafsi. Kiongozi lazima mtu wewe mtu wa watu. Na leo sidhani kama mtu mwanasiasa wa Tanzania atakuwa tabeza siasa za, atakuwa hakumbuki Maalim Seif. Kwa pembeni atasema, lakini kwa baadaye anakufikiria, lakini yule mtu ni mtu ambaye ni mahiri. Ni mtu ambaye kaacha mbegu kubwa na mbegu mzuri. Sehemu nyingine huwezi kupata mbegu kama hiyo, utaipata ACT tu, kwa sababu ACT sisi tulikuwa na mtu ambaye yule jemedali.
Kwa jina naitwa Suleiman Kombo Karibu, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, lakini vile vile ni Mzanzibari halisi.
Unaweza ukamwelezea vipi Maalim Seif katika jamii ambayo ameihudumia katika siasa kwa muda mrefu?
Asante sana. Kiukweli Maalim Seif ni mwanasiasa mkongwe na mjasiri kwa hapa Tanzania, na ni mwanasiasa ambaye kuwa sijawahi kumwona, japo kuwa umri wangu si mkubwa sana na miaka 51, lakini napata kusema kwamba sijawahi kumwona mwanasiasa mshupavu, mkakamavu na mwenye busara na hekima kama Maalim Seif. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mengi.
Na tunaweza tukasema labda kama ACT au kwa jamii, kwa Watanzania bara na Watanzania visiwani, kwa umoja wetu, tutamuenzi kwa kitu gani kikubwa zaidi?
Naam, ndio. Asante sana. Kiukweli Maalim Seif tutamwenzi kwa mengi sana mazuri aliyotufanyia. So Maalim Seif ametulea kwa hekima na busara. Kwa hivyo na sisi hatuna budi kufuata zile nyenendo zake. Unafahamu?
Na ametutoa katika mambo mengi sana ambayo kuwa ingekuwa si busara zake, nahisi kwamba tusinge tukaishi kuishi hivi tulivyokuwa tunaishi sasa hivi, lakini ni busara zake ambazo kwa zilitumika ndio maana ukakuta tuko salama, tumeungana kiukweli, hata kwenye mchaguzi uliopita na kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, kiukweli ni jambo ambalo kuwa hatutosahau maishani mwetu, kwamba katuachia kitu ambacho kuwa hatutokisahau katika maisha yetu.
Asante sana na pole kwa msiba.
Asante sana.
Ni masikitiko, majonzi, vilio, huzuni katika visiwa vya Zanzibar, katika nchi ya Tanzania. Na hivyo ndivyo ambavyo mwili wa marehemu hayati Maalim Seif Sharif Hamad unavyoondoka katika viwanja vya ndege vya nchini Tanzania hapa jijini Dar es Salaam. Bye bye Maalim Seif, kwa heri jabari la siasa, kwa heri mwamba wa siasa. Ukiwa ndege ndio inajiandaa kuruka hivyo, hii ni ishara kwamba hatutamuona tena Maalim Seif, hatutaiona tena sura ya Maalim Seif, hatutaona tena tabasamu lake la ushindi alilokuwa akilitoa kila alipokuwa akisimama katika majukwaa mbalimbali ya siasa, ikiwa ni Zanzibar ama hapa nchini Tanzania. Kwa pamoja tunasema kwa heri Maalim Seif, kwa heri jabari la siasa.